Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Alhamisi leo kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2023. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwako litazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Chongolo Kitila Umi watoa somo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Nape wa Tanzania wanastahili huduma bora mawasiliano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika watoto watatu familia moja wafa wakivua samaki. Habari katika ukurasa wa 4. Padre auawa kwa kupigwa chuma kanisani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Tume yapingwa kuondoa marasima DC kukamata. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Hakuna uhaba wa mafuta nchini wakala. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Niliwekeza kwenye mkongo kukabili rushwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mtumishi aliyeuawa agwa Kilosa kuzikwa Moshi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. AU yamuunga mkono Tulia urais IPU. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Alhamisi ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni agizo la polisi la zua maswali, ni kuwataka wanasiasa mawakili kufika kwenye ofisi za upelelezi kwa madai ya uchochezi. DCI Kingai azungumza na Mwananchi asema ni utekelezaji wa agizo la waziri Masauni. Nape naye awaka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika anayedaiwa kichaa aua padri nje ya kanisa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Habari hii ni kutoka Karatu. Lakini pia gazeti hili limeandika hali ni tete Kenya, mahasimu Ruto na Raila waonywa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Jarida la uchumi, kwa nini ni vigumu kuachana na matumizi ya mkaa nchini? Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. Kwenye gazeti Mwananchi habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni jamii, Samia amtumia salamu fedha anayekumbatia watoto njiti hospitalini. Habari katika ukurasa wa 5. Ikisema siku mbili tangu gazeti la Mwananchi lichapishe habari kuhusu mwanamke anayejitolea kukumbatia watoto njiti waliotupwa na kutelekezwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 5. Sheria, kesi za mikataba ya kimataifa za shtua, wadau watoa njia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni paroko auawa kikatili kanisani, muuaji naye auawa na wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Nape amvaa Lissu kisa lugha dhidi ya Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika lugha yasababisha mahakama kuamuru kesi aliyehukumiwa kunyongwa hadi kufa kusikilizwa upya. Habari katika ukurasa wa 5. Waajiri sekta binafsi watiwa kibano kima cha chini mishahara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ushirikiano Tanzania na Ufaransa waongeza watalii. Habari katika ukurasa wa 5. Mkenda amulika ubora wa vyuo vikuu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika TMA yahadharisha El Nino, mikoa 9 yatajwa kuathirika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo kwenye ukurasa wake mbele likiandika Yanga yafunguka ujio Makudubela Skudu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kilio cha wananchi cha sikika, serikali yafanyia kazi malalamiko ya gharama za mawasiliano kufanikisha huduma bora. Nape anika mikakati kutatua changamoto zilizopo ikiwemo nchi kurusha angani satellite. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Chongolo azidi kutema cheche suala la bandari, atua mkoani Tanga na kuwataka Watanzania kuwapuuza wanaopotosha taarifa za uwekezaji huo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kigogo polisi mbaroni, tuhuma kukutwa na mirungi. Habari katika ukurasa wa 3. Ulega atangaza kiama wafugaji wanaoingiza mifugo shambani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika korti ya amuru kesi ya mauaji, chanzo ni kukosekana mkalimani wa lugha ya Kisukuma. Habari katika ukurasa wa 19.
Jiji Dar kupangwa upya huduma kwa wananchi. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imeligawa jiji hilo katika kanda 7 na kutoa huduma kwa wananchi. Lengo ni kuongeza ufanisi wa habari. Inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Gazeti hili limeandika paroko auawa kanisani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Ninalo gazeti Tanzania Leo mikononi mwangu, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wawekezaji Mbeya wasafishi wa njia, serikali yaboresha mazingira miundombinu, mkakati waelekezwa kwenye kilimo viwanda. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Samia mgeni rasmi 88 Mbeya, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania kukumbwa na mvua ya El Nino, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika RC ataka migogoro ya ardhi ikome, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Tanzania yawasilisha taarifa ya SDGs Umoja wa Mataifa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Lakini pia Tanzania Leo likiandika michezo, kazi imeanza, Skudu ahidi mataji Yanga, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele. Mnabeki Pacome hatua kwa kishindo, Gamondi apangua kikosi Yanga Sports Club. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Zoran anarudi tena Bongo, habari katika ukurasa wa 3. Ripoti maalum mkwamo wa wanariadha wa kike nchini, habari ni katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika Luis afunika Simba, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Transfer Zone, jembe jipya kuondoa 7 Arsenal, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kirafiki Jumapili ni Manchester United versus Arsenal, mchezo unapigwa saa 6 kamili usiku. Pata nakala yako gazeti ya Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Sportextra lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwamba huyu hapa, Yanga yaleta kifaa kingine, yatamba mtachagua watu wafunge ngapi? Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club yashusha kiungo Skudu, nimekuja Yanga kushinda makombe. Lakini pia gazeti hili limeandika Chama Ngoma waanza na show mbili za kibabe Uturuki, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likiandika Rashford asaini mkataba mpya Manchester United, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sportextra. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa ndani zaidi. Gazeti ya Habari Leo kwenye ukurasa wake wa nyuma ambao huandika habari za michezo na burudani limeandika Yanga yamalizana na Zouzoua, wadau wamzungumzia Skudu Yanga, habari katika ukurasa wa 23. Miss Tanzania kuondoka na Benzi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zuchu Nana kuachia kazi hivi karibuni, habari katika ukurasa wa 21. Majaliwa wapongeza udhamini Kola Paints, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Nipashe kwenye ukurasa wake wa nyuma, habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga yafunguka ujio wa Mukudubela Skudu, yasema sasa jezi namba 6 imepata mrithi sahihi, atabiliwa kutawala eneo la. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Miquissone uhakika Simba safari uzinduzi jezi yaanza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Joao Felix ataka kujiunga Barcelona, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa nyuma ambao huandika habari za michezo na burudani. Hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kutoka hapa Live TV. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kutuchagua.